Lita, we Lita, we unachelewa chelewa vipi? Si muda tayari huo?
Gabu. Niacha kinjigamu. Nimevurugwa hatari.
Shida ni?
Rejesho sina la nani la mchangizi.
Rejesho la Juliet hujapata?
Yeah.
Sasa unasubiri nini usimwambie mwanamume wake?
We, Dondola?
Eh.
Hey, Dondola nishamfuata zaidi ya mara moja. Kasema hajui mambo ya mikopo na tusimfuate.
Dondola hajui mambo ya mikopo. Hajui chochote wakati pesa yeye mwenyewe pia imemuhusu. Juliet alikuwa anahangaika kwa kuhangaika na mikopo ili amsomeshe yeye. Leo hii anasema mkopo haujui. Ama kweli wanaume sio watu wa kuamini.
Ndio tujifunze kwa mwenzetu. Wanaume hawa sio watu tena, sio watu wa kuwekea dhamana hata siku moja.
Yaani Dondola anasema anakanusha kabisa kulipa rejesho la mwenzie.
Sasa nisikilize. Wewe tutapambana huko.
Kwa tutaenda huko huko.
Watamchangia nyie, mimi nimechoka sasa.
Tutachangia na wote.
Sina hela.
Basi sawa, haina shida. Funga kabisa.
Whoa, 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 whoa. Yeah. Oh. Ona inasikitisha, inahuzunisha, upendo wake mwenyewe, maisha umekatisha. Oh. Tena alipambana.
Bwana sikio. Ile biashara bosi alifika hela na ipo tayari kutoa hela, lakini kuna utofauti kidogo sana wa bei.
Tofauti gani?
Baada ya ile 100 ana 80.
Ndugu yangu bwana, mimi nilishakwambia hii shida na 100. Kwa hiyo tajiri wewe mwambie mimi na shida na 100.
Chukua 80. Sababu hata huyu si alifika 100. Ameangalia watu wananunua bei chini, ameshusha. Utakuja uchukue 60 au 50.
Labda mimi nikwambie, kadri itavyozidi kuchelewa mimi nitapandisha bei, mimi nitapeleka hadi 150.
Hey.
Yaani mimi nitapandisha hadi 150.
150 kwa nyumba gani pa? Sikiliza ndugu yangu, nisikilize kwa makini. 150 huwezi kuuza wala 100. Hiyo samani siku zote si tunauza majumba, yani kama ile tunauza 50, 60 kawaida. Hali sasa hivi ni ngumu.
Pale papo barabarani. Alafu mimi siuzi nyumba, nauza ile ardhi. Ile ardhi ni kubwa.
Ah, niseme asante. Ila chochote ambacho utakuwa umekipata usisite kunipigia simu.
Basi haina shida sana kiongozi.
Unajua sisi wote ni watumishi wa serikali.
Wala usijali, tuko pamoja kiongozi.
Ah, poa poa.
Umemponza wema wake, aliamini yendo wake, leo ya punda mateke. Oh. Umemponza wema wake, aliamini yendo wake, leo ya punda mateke. Oh.
Yaani kama nitaendelea kuchelewa, mimi nitapandisha hata 200.
Ah, 200 pale uuze 200 pa. 100 hiyo umeuza.
Habari yako bwana Dondola? Salama tu. Sasa kuna taarifa ambazo sio nzuri kidogo. Kuna afande amekuja hapa nyumbani kwangu, amejitambulisha ni mpelelezi wa ile kesi ya Juliet. Ndio, sasa ninachokushauri ndugu yangu, hebu fanya haraka kwenye ile mchakato wako uliokuwa umezungumza.
Nimekubaliana naye vizuri tu, sijui yuko wapi sasa hizi, mtu nagonga hapa hayupo. Ah. Jackie. Mbona nasikia kuna watu ndani? Dondola.
Tusikiliza. Nishawishi huyu achukue 80. Kila ni wewe ni 80 ufanyie hatakuja kuuza bei ndogo. Sasa hiyo 80 kama utauza.
Unanielewa ndugu yangu? Mimi nakuelewa vizuri na tuko pamoja. Kiukweli kuna mambo yangu tu hapa nataka niyawahi, ndio maana nataka 100. Ila nikifeli hapo basi nitakuwa nitakubali nichelewe tu ili nipate hela nzuri, na naamini nitapata hela nzuri pale kwa sababu ni barabarani. Barabarani ni biashara bro. Yaani wewe asikusumbue, kama hana hela tafuta bosi mwingine. Chini yako mimi siuzi kabisa, yaani tusiongee biashara. Eh man.
Eh, halo. Fresh, kwani uko wapi sasa? Mbona nimekuja kwako haupo hapa?
Nimetoka mara moja ndugu yangu, naishi nimekuja kushughulikia.
Ah, sasa umetoka, yani umetoka tumeongea nini? Unashindwa kwenda na muda kila siku tunaongea nini? Sasa umetoka kushughulikia vijue vitu tukifeli itakuwaje sasa? Na umetoka, mbona mlango uko wazi hapa? Nimekuja hapa nyumbani mlango uko wazi.
Hamna, mimi mbona tumefunga na funguo ninazo huku.
Mlango uko wazi, mimi nimeita sana nikajua labda shemeji yupo ndani hajanisikia. Sasa mbona rahisi? Mbona ndani kama kuna mtu?
Uko wapi?
Eh bwana, mimi nishatoka pale na mimi nimeacha mlango kwa wazi. Nimeita sana, nimeita mpaka dirishani, nikabidi niondoke tu. Nikajua labda shemeji yupo ndani.
Ah, poa, ngoja niwahi chako.
Basi haina shida.
Mlango upo wazi nyumbani.
Kivipi? Wakati tumetoka mlango tumeufunga.
Sijajua labda kuna mwizi. Sasa nisikilize ndugu yangu. Mimi nataka 100. Kama 100 anayo njoo tufanye biashara. Kama hana tafuta bosi mwingine tufanye biashara. Mambo ya chini ya 100 usinipigie simu.
Whoa, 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 whoa. Yeah, yeah. Oh, mm. Ona inasikitisha, inahuzunisha, upendo wake mwenyewe maisha umekatisha. Oh, mm. Tena alipambana, alihakikisha aje kula na yeye, mwisho siku amemchosha. Oh, mm. Umemponza wema wake, aliamini yendo wake, leo ya punda mateke.
Vipi?
Poa, vipi chakula bado tu?
Ndio nilikuwa nimekuandalia nikuletee.
Fanya hivyo basi, maana njaa inauma kweli yani. Si unaona hali ya hewa yenyewe mawingu mawingu, unajisikia kula kila muda.
Sawa.
Fanya hivyo basi. Kizito. Mambo ya vyu vitu vyangu hivyo.
Kuku nimekupikia wewe tu. Si wenyewe tunakula mchicha humu ndani.
We. Ndio maana nakupenda.
Haya.
Vipi?
Ah, fresh.
Kwa hiyo ndio hivyo, mboga yenyewe ndio hiyo hiyo mchicha. Kwa hiyo utakula hivyo hivyo, tuvumiliane shemeji.
Ah, usijali. Hizi mboga za majani ndio zimetukuza sisi. Kwa hiyo tumelelewa kupitia mboga hizi hizi, wala usiwe na wasiwasi.
Haya.
Asante.
Haya sasa.
Karibu mume wangu.
Asante.
Oh Juliet, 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 Julie, oh Juliet, Juliet, Juliet,